Yes, habari Tanzania. Naitwa Kalungu Charles Geoffrey au Kalungu Psychomotive. Yes, mimi ni mtaalam na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili, yani saikolojia. Sasa tumeona kuna wimbi kubwa sana la watu ambao wamekuwa hawapendi kusoma vitabu, lakini pia wamekuwa wanajaribu kusoma vitabu lakini wanashindwa. Na kuna wale ambao wanakuwa na vitabu vingi, yani wana rundo la vitabu lakini kuvisoma imekuwa ni changamoto. Kitaalam tunawaita bibliomania, watu ambao wana rundo la vitabu lakini hawawezi kabisa kuweza kuvisoma vitabu hivyo. Sasa niseme tu kweli kwamba vitabu vinabadilisha fikra, na fikra yako inayobadilika, maisha yako yanakuwa ya tofauti. Sasa watu wengi hawaifahamu siri hii. Vitabu ni mojawapo ya kitu cha muhimu sana ambacho watu wengi wanaotaka kufanikiwa huwa wanawekeza nguvu katika eneo hilo. Kusoma kitabu pengine kurasa moja tu inaweza kukusaidia kuweza kuondoa mfadhaiko ndani ya moyo wako. Unajua sisi ubongo wetu umekuwa connected na moyo. Sasa moyo kuna muda huo unazidiwa, huwa kuna shocks fulani zinatokea, kuna pulses, kuna sinus mode, tachycardia, palpitations. Yote ni kwa sababu ya mawazo au pamoja na taarifa ambazo tunazozipokea kutoka kwenye milango yetu ya fahamu. Mimi binafsi nilianza kusoma vitabu kuanzia mnamo mwaka 2015 hivi. Nyuma huko nilikuwa nasoma lakini nilikuwa sisomi kwa kumaanisha. Na hiyo sasa 2015 nakumbuka niliwahi kukutana na rafiki yangu mmoja. 2014 niliwahi kukutana na rafiki yangu mmoja ambaye alitokewa kuvutiwa na mimi sana. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusalisali na kumtumikia Mungu sana. Sasa nikakutana na rafiki mmoja hivi ambaye alinikubali tu kwa mara ya kwanza na akaamua kunialika nikaishi naye kwake. Yeah, kuna wakati mwingine tabia yako inaweza kuwavutia watu waweze kukupa nafasi au fursa ambazo hukuwahi kabisa kuzitarajia. Kwa hiyo alinialika nikaishi kwake, kwa nikawa naishi karibu na shule niliyokuwa nasomea. Nimesoma Mbezi High School. Yeah, iko pale maeneo ya Mbezi Luis. Pale ndipo niliposoma high school. Sasa baada ya muda kwenda, huyu rafiki yangu bwana akawa ananishinikiza nisome vitabu. Nilikuwa namuona anasoma vitabu. Sasa uzuri ni kwamba alikuwa na vitabu baadhi. Sasa nakumbuka siku hiyo mimi nilikuwa nina angalia pale TV, akaniletea kitabu kimoja. Nakumbuka kilikuwa kimeandikwa The Power of Positive Thinking cha Dr. Vincent Norman Peale. Yeah, sasa nikakiangalia kile kitabu. Kaza bwana, mimi siwezi kusoma vitabu. Akaniambia hapana, inabidi uanze kusoma kitabu kwa sababu mwisho wa siku utakaposoma kitabu kimoja utaanza kuona vitu vinabadilika na utakuwa wa tofauti kidogo. Mimi sikumuelewa mwanzo, na ndio maana hata yeye mwenyewe binafsi kipindi kile nakutana naye alikuwa yuko tofauti sana, yani kiakili, kiupeo, alikuwa ni mtu ambaye anawaza tofauti na sisi pale shuleni. Yani ile shule yenyewe ilikuwa na walimu wakali, lakini wale walimu wakali walipokuwa wanakutana na huyu jamaa alikuwa anaitwa Dillon Njaidi, walikuwa wanamhofia, wanasema da, huyu jamaa huyu ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa sana. Alikuwa anaweza kubisha kwa hoja. Sasa mimi nilikuwa siwezi kubisha kwa hoja kipindi hicho. Lakini baada ya kunipa kitabu nikaanza kukipitia, nikakisoma, na kumbuka baada ya kukimaliza sasa nikaona kuna utofauti fulani ambao sikuwahi kabisa kuwa nao hapo mwanzo. Kwa hiyo kuanzia hapo safari yangu ya kuanza kusoma vitabu ndipo ilipokolea sasa. Ilichochewa na kitabu hicho cha kwanza cha The Power of Positive Thinking. Kwa hiyo nikaanza kuwa msomaji wa vitabu na nikaanza kuwa addicted. Nakumbuka pia kipindi niko form 6 niliwahi kuandika kitabu, haijapokuwa sikukichapisha, 10 best way to prosper in every arena. Yeah, kwa hiyo nilijikuta naandika mpaka vitabu. Kwa hiyo it was a breakthrough kwa upande wangu kukutana na huyu bwana, kwa sababu aliamsha kiu ya usomaji kwenye maisha yangu na nikajikuta napenda tu kusoma vitabu na nikaanza kujiendeleza, na sio tu vitabu pengine vya masomo ya shuleni. Kwa nikawa nasoma vitabu pengine nje ya masomo ya shuleni, na hata yale pia ambayo nilikuwa nafundishwa shuleni mimi nilikuwa najaribu kuongezea. Ndio maana kuna wakati mwingine nakuta kwenye mitihani yangu naandika vitu ambavyo mwalimu hajafundisha, na kuna wakati mwingine pia ilikuwa inatokea kuna maswali magumu sana, mimi nakuwa nayo majibu mepesi. Kwa nakuta kusoma kwangu kwingi na kujitoa katika usomaji kulinifanya niweze kufahamu mambo mengi sana ambayo watu wengi hawakuweza kuyafahamu. Sasa baada ya kusoma vitabu vingi, mpaka sasa inawezekana kusoma vitabu zaidi hata ya 100, more than 100 of books. Kwa hiyo na kila wiki mimi nasoma vitabu. Nasikiliza motivational tapes sana, naimbaimba sana, kwa hiyo naandika sana, na hata hivi karibuni pia nimezindua kitabu changu cha Afya Akili. Yes, ni kitabu ambacho nimejaribu kukitengenezea madhila fulani ya dawa, kwa sababu unajua watu wengi wanaandika vitabu ndio, lakini kuna muda inabidi uandike kitabu cha tofauti ambacho hakitaandikwa na mtu yoyote isipokuwa wewe peke yako. Kwa mimi nimeandika kitabu ambacho na imani kabisa pengine Watanzania watakwenda kupona kupitia kitabu hiki. Yaani hata kama pengine ikitokea mimi sipo katika hii dunia, basi itakuwa ni zawadi tosha kwa watu ambao watakaokuja katika miaka ijayo kuweza kujifunza kupitia kitabu hiki, kwa sababu sisi tuna shida sana ya afya ya akili, lakini wengi wetu hatujui na hatujitambui. Kama nilivyosema, mimi ni mtaalamu na mbobezi, niliwekeza nguvu sana katika ubongo, nimejifunza vitu vingi sana, na kupitia kujifunza nimegundua mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyafanyi kazi vizuri. Kwa kupitia hiyo hali ya kugundua na kujaribu kutafuta namna ya kuweza kujisaidia, ndio nikaja nikapata hiyo namna ya kuweza kuachilia baraka kwa watu wengine kupitia kitabu changu, na kweli watu wamepona, wengi wamekifurahia, na na imani pengine huu ni mwanzo tu, bado kuna safari ndefu sana. Namshukuru pia Raskais alinitumia kitabu fulani, rafiki yangu, ya kitabu cha The Power of Decision, jinsi ya kufanya maamuzi, kilichoandikwa na Elia Mwakatobe, kitu kama hicho. Yeah, it's a good book, nimekipenda pia. Yona Mwakatobe, yeah. Nimekipenda, nimekifurahia sana, kinaelezea namna ambavyo unaweza kufanya maamuzi. Yeah, kwa hiyo tunajifunza vitu vingi kwenye maisha yetu, lakini tunahitaji kujifunza zaidi kwa sababu sisi hatuwezi kujua kila kitu. Pamoja na kwamba nina nafasi fulani ambayo Mungu amenipa ya kuweza kujulikana kwa kiasi chake, ya kuweza kuwa na hadhi ya namna fulani kwa kiasi chake, lakini bado siachi kusoma na bado siwezi kuacha kumsikiliza mtu, kwa sababu mimi huwa najifunza zaidi kupitia mazungumzo. Unaweza ukazungumza kitu cha kawaida sana, lakini mimi nikakiexpand, nikaenda nikakifanyia utafiti wa kutosha, nikakisoma, nikaenda nikakielezea. Mara nyingi najifunza kupitia watu kwa sababu naamini mimi sijui vitu vingi kuliko vile watu wanavyodhani. Kwa hiyo kama ukitaka kufanikiwa au kuwa msomaji mzuri wa vitabu, anza na vitabu vya kawaida, hutaki kuanza na vitabu makubwa sana. Mimi kuanzia kipindi kile naanza kusoma vitabu nilikuwa siwezi kumaliza pengine kitabu, nilikuwa nasoma vitabu naishia katikati. Baadaye nikaanza kusoma nikawa simalizi pengine peji 20 ngapi. Baadaye nikaja nikawa nasoma nakimaliza. Baadaye nikaanza kusoma vitabu vikubwa. Mpaka sasa hivi nasoma vitabu pengine hata kwa wiki unakuta 4, na vingine vinakuwa na peji 300, 400. Kwa hiyo nina mapenzi na usomaji wa vitabu, na nadhani mimi kusoma kitabu yani ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo ukitaka unifurahishe zaidi, nipe kitabu nisome. Mimi sina la ziada. Asante sana Skies kwa kuweza kunipa hii interview. Na imani pengine kuna watu wengi sana watajifunza kupitia haya machache ambayo nimezungumza, kwa sababu nadhani haya pengine ni asilimia 17 kati ya 100. Kwa kuna asilimia kama 83 ambazo mtu akihitaji kujifunza kutoka kwangu, basi lazima aweze kununua kitabu changu au aweze kupata session na mimi ya moja kwa moja. Mimi sina la ziada tena. Kama unahitaji unaweza kunifollow Instagram Kalungu_psychomotive au kunipigia kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa katika channel hii. Subscribe, lakini pia share na watu wengine, usiwe mchoyo. Asante.